Wengi wanauliza kwamba je, Shabana licha kwamba wamekuwa na misururu mbaya wa ligi kuu nchini FKF na angalau wameweza kufufuka baada ya kuipiga Tusker goli 1-0. Tunauliza swali, je, unahisi kwamba Shabana wanarejea polepole ligini na waweza kupatia udhamini na kampuni ya betting company ama kipendele ya ubashiri ya Bangbet shilingi milioni 20 nadhania. Sasa kampuni ya Bangbet ina benefit vipi kutokana na swala nzima la Shabana? Swala ambalo wewe mwenyewe unaweza kuwa unatuuliza, je, unahisi kwamba Shabana na kampuni ya Bangbet wana benefit kutokana na Shabana kuwa na msururu mbaya wa ligi kuu nchini FKF, licha kwamba walikuwa misururu mibaya, wameweza kufanya vizuri wakapiga Tusker ambao ni waliweza kushinda tuzo hili, wako na kocha ambaye ana uzoefu mzuri zaidi Robert Matano. So unahisi je, kauli yako ni ipi? Changia mada yako tusikie. Je, unahisi kwamba Shabana bado wako na ule uzito ndani ya ligi kuu nchini FKF na kampuni nzima ya Bangbet kutoa udhamini wa shilingi milioni 20, unahisi kwamba wana benefit, yani wana faidi vipi? Sema nasi. Na unahisi kwamba Bangbet wana faidi? Sema nasi na mimi nitakuwa nasoma jumbe zako kambi navyo inaweza. Na swali ambalo nakuuliza hii leo, swali kwamba nakuuliza kando na hilo, je, unaunga mkono viwanja vya michezo kutumika na kuandaa hafla mbalimbali kando na michezo? Je, unaunga mkono viwanja vya michezo kutumika kando na kuandaa hafla mbalimbali za michezo? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii, Facebook ni Look Up TV, Twitter ni Look Up TV, Instagram Look Up TV, Facebook ya kwangu Robert Chacha RC, na vile vile bila kusahau Instagram ya kwangu ni Chacha_RobertKE, Facebook ni Robert Chacha RC. Ndivyo mambo yalivyo. Twitter siku hizi naambia kwamba ni ule mkwaju wa X. Hey, utandawazi hiyo. Twende kazi kwenye masuala nzima ya sport. Songe mbele na ni kwamba